Sana John Kitoka. Naomba niwatambue wenzangu walionitangulia, hasa hasa ndugu yangu Dr. Mbunda, au siku hizi labda ni Profesa Mbunda, sina hakika, nimekuwa outdated. Kama nimemshusha anisamehe. Nimesikiliza kwa umakini sana hoja aliyoleta Amani Golugwa. Nimemsikiliza sana mamangu na dada yangu Rosemary Mwakitwange. Mada hizi umezitengeneza kwa umakini sana kwa sababu zinaingiliana vizuri. Kwa hiyo kwa lugha ya Kizungu wanasema zina complement each other. Na kushukuru na kukupongeza sana wewe na timu yako ya makao makuu mlivyozitengeneza kwa umakini huu ili kuweza kufikisha message yetu kwa jamii pana ya Watanzania. Pamoja na mazingira yote magumu mlionayo, nadhani tumefanikiwa. Najua kuanzia ya mchana na mimi nilikuwa moja niliyekuwa na kusukuma, sasa kumetokea nini, nisamehe kama nimekuwa sina patience, lakini umefanikiwa, na msidhani kwamba hapa kuna kitu kimeanguka. Umefanikiwa sana John, kama ulivyotaja na ni nini hasa nafasi ya jumuiya ya kimataifa katika kuhakikisha tunapata demokrasia sahihi na kuilinda demokrasia hiyo, ikiwa ni pamoja na uhuru vikapelekwa Tanzania nzima kwa wananchi kama hatua moja ya kuwaelimisha Watanzania. Kama kuna mtu, kama kuna wadau, kama kuna ndugu zetu, kwa mfano Sauti ya Watanzania, kama watakuwa katika nafasi saidia ni katika kutawanya nchini kwamba hakuna uchaguzi, kilichoko ni uchafuzi, lakini kwa jina la demokrasia bandia. Hatuna demokrasia, na ushahidi wa hilo, yeyote anayetaka kunihoji anaweza kunihoji. Kazi iliyofanyika mahakamani leo na polisi ndio inatufanya tutoe tamko hilo kali kwamba hakuna uchaguzi. Majaji ambao ndio wana mamlaka na eneo lao la mahakama wamenyamaza kimya. Kwa hiyo na wao ni washiriki katika kuhujumu demokrasia yetu. Polisi wamehujumu demokrasia yetu, serikali imehujumu demokrasia yetu, na hili hatuna utata wala hatuna wasiwasi wa kulitamka. Hatuna wasiwasi kwa sababu tunajua misingi ya demokrasia duniani ni ipi, na sisi ni sehemu ya dunia. Kwa hiyo tunapoona tunatoka nje ya misingi ya demokrasia, hasa kwa kuwa sisi ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, sisi ni wanachama wa mikataba mbalimbali ya dunia nzima, lakini pia na mikataba ya taasisi zenye jukumu la kusimamia demokrasia duniani, taasisi hasa za human rights, international structures zile ambazo kazi yao ni kupambania demokrasia na haki za binadamu. Kwa hiyo hatuwezi kusema sisi hatuko, kwa sababu tumesaini hiyo mikataba. Ningekuwa na muda tungehitaji kupitia hiyo mikataba hapa tuonyeshe jinsi Tanzania ni signatory wa mikataba yote, lakini ni wanafiki. Lakini ni wanafiki kwa sababu hatutekelezi hata theluthi moja ya hiyo mikataba ambayo tumesaini. Na ni kweli kwamba Tanzania mikataba mingine kwa makusudi, na ninaita sasa makusudi kwa sababu sasa tuna ushahidi kwamba hawana nia ya kulinda haki za binadamu. Ndio maana hawakuratify hiyo mikataba japo wamesaini. Labda kwa wale wasiojua, kuna tofauti kati ya kusaini mkataba na kuratify mikataba. Kusaini ni pale ambapo chombo cha kimataifa inapotengeneza mikataba, Viongozi wetu huwa wanahudhuria na wanashiriki na wanasign. Lakini kwa mikataba ya kimataifa inatakiwa ukisha sign unarudi ndani ya bunge lako, unaenda kuratify kupitia bunge lako. Hilo tuna mikataba mingi Tanzania haijaratify. Sasa kwa kuwa ninazungumzia jumuiya ya kimataifa, kwa ufupi sana niweke ili nisichukue muda hapo alafu nikaacha mambo muhimu. Kwa kifupi sana, jumuiya za kimataifa ni zipi? Ziko katika kategori. Kuna jumuiya za kimataifa zile ambazo tunaweza kuziclassify kama jumuiya za Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa wenyewe pamoja na jumuiya zake, Benki ya Dunia, IMF, taasisi zote zile ambazo una classify kwamba ni taasisi za Benki ya Dunia na taasisi zote zilizoundwa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa. Hizo zote naziclassify kama taasisi mbalimbali za kimataifa. Kuna taasisi ambazo ni za Afrika kama taasisi yetu ya tunayofahamu kama African Union, East Africa, SADC, hizi zote ni taasisi za kimataifa. Lakini tuna nchi ambazo tunashirikiana nazo duniani, nchi ya ulimwengu wa kwanza, nchi ya ulimwengu wa pili. Wengi hawajui hizi classification, ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili. Ulimwengu wa kwanza ni nchi zote za Ulaya, Marekani, Australia na kadhalika. Nchi za ulimwengu wa pili mara nyingi tunatumia nchi za Asia na kadhalika. Lakini kuna taasisi ambazo pia ni za zinaitwa NGOs. NGOs zenye sura ya kimataifa kama taasisi zile ambazo zinapigania haki za binadamu duniani, human rights organizations kwa mfano, ni taasisi za kidunia. Kuna taasisi za kawaida zimeundwa na wananchi wenyewe na tunazielewa. Sasa mimi kwa sababu muda utakuwa ni si mkubwa, nataka niende kwenye msingi wenyewe. Nataka nianze na msingi. Msingi mkubwa tunapozungumza hapa, tunazungumza nafasi yetu katika mashirikiano na nchi mbalimbali hizo au makundi mbalimbali hayo ambayo nimeyataja. Yako mengi sana. Hatuna muda, kama kuna maswali, kama kuna mtu haelewi wakati wa maswali tunaweza kuyafafanua. Lakini ili nisipoteze muda niende kwenye kitu kikubwa sana. Kwanza, international partners wetu wote, iwe ni serikali mbalimbali, iwe ni Umoja wa Mataifa, iwe ni